Zote za national team za development kuanzia under 17 mpaka under 20. Ni mchezaji ambaye ameandaliwa vizuri katika makuzi yake ya football, lakini pia ni mchezaji Mtanzania na Mheshimiwa Rais wa Mheshimiwa JK juzi alituasa kwamba vilabu sasa hebu wekeni jitihada katika kupromote wachezaji wa Kitanzania. Kwa hiyo ni fahari kwetu Young Africans kumsajili Kibabage, kijana wa Kitanzania, kuja kupata platform kwenye timu kubwa kama Young Africans ambayo inashiriki mashindano ya kimataifa, lakini pia hapa ndani inashiriki katika kupigania ubingwa wake. Kwa hiyo atakuja kupata experience tofauti na vilabu ambavyo alikuwa akicheza mwanzo, vilabu ambavyo labda target yake haikuwa ubingwa. Atakuja kwetu, ata step up in terms of responsibility, atakuwa anacheza mechi ambayo kila siku timu hiyo inatakiwa ishinde, atacheza na wachezaji wazuri na mwisho wa siku tutaanza kuona improvement ya quality ya wachezaji wetu. Kwa hiyo tujipongeze kwanza kwa kumsajili kijana kutoka nyumbani, lakini la pili ni waeleze wanayanga we're very focused na timu yetu. Sisi tumekuwa sio watu wa kelele kelele, sisi tumekuwa watu specific, tunaenda kwenye yale ambayo tunahitaji na yatakuwa delivered kwa wakati. Tumesajili wachezaji wazuri ambao watakwenda kuiwakilisha timu yetu kwenye msimu ujao, na usajili huo mtaanza kuona. Tumeanza na Nickson Kibabage na wengine wanakuja kulingana na program ambayo watu wa media watakuwa wameifanya. Ni watoe hofu wana Yanga, msiwe na wasiwasi. Timu yenu imeandaliwa vizuri, hatuna papara, hatuna sababu ya kupiga makelele. Tumechukua ubingwa mwaka jana, mataji yote hapa nchini. Tunakwenda kuongeza tu quality kidogo kwenye timu yetu ili tuweze kutetea ubingwa wetu kwa mara ya tatu sasa. Sababu sisi ya kutolewa mchezoni sijui nani, maki nimesikia taarifa nyingi. Ingawa ndo wakati wenu huu wanahabari kuleta hizi inaitwa nini?
Wameibiwa airport.
Tetesi, si ndio? Sisi hatuwa judge vibaya, nyie endeleeni na hizi tetesi na huu ndo wakati wenu. Maana dirisha likishafunguliwa.
Kwamba si kweli hakuna mchezaji ambaye ameibiwa airport.
Sasa kama mchezaji anaweza kuibiwa airport, kama inafikia kweli mchezaji anaweza kuja akaibiwa airport, tujiulize credibility ya huyo mchezaji. Credibility yake itakuwa iko wapi? Kama wewe umekuja kwa ajili ya dhamira ya kufanya kitu A, halafu kuna mtu anakubadilisha kufika airport anakuteka, sijui unakwenda kufanya kitu B, hiyo credibility ya huyo mtu ikoje? Kwa hiyo sidhani pia katika hali ya kawaida hivyo vitu vinaweza kutokea, lakini ndo wakati wa tetesi huu. Kwa hiyo ziendelezwe tu hizi tetesi na sisi tutabaki kwenye uhalisia. Mchezaji ambaye tumemsajili atafuata taratibu zetu, atakuja kucheza timu yetu.
Rais, watu wengi labda wangependa kufahamu, tunajua kocha Gamondi bado hajaja na Cedric Kaze yuko mapumziko, labda watu wangependa kufahamu mechi hii ya kirafiki Malawi imeondoka chini ya benchi gani la ufundi?
Kama nilivyosema kuna mchanganyiko wa senior team na under 20. Kwa hiyo benchi la ufundi liko chini ya mwalimu wetu under 20 Said Maulid pamoja na benchi lake la ufundi la under 20, lakini pia kuna mchanganyiko wa viongozi kutoka senior team ambao watakuwa namba 5 team. Asanteni sana, niwatakie siku njema.
Imefika wakati wa kuondoka yeye, basi sawa, tumemwombea kila la heri hivyo.
Ujio wa Nickson Clement Kibabage kikosini ametambulishwa. Umepokeaje pia akiwa ni mmoja wa vijana ambao kama mmekuwa pamoja kwenye maisha ya soka?
Kwanza kabisa tumempokea vizuri, ni kijana mwenzetu, ni kijana ambaye ni mpambanaji mwenzetu, pia anatafuta riziki. Lakini pia ni mtu wetu wa karibu, kwa hiyo sisi tunamkaribisha sana kama Wafupi Media pia tunamkaribisha sana Jangwani wananchi kwenye changamoto nyingine kubwa zaidi ambapo ya huko ambapo amepitia. Kubwa kwa yote kwa yote tunamwombea kila la heri akapate kutimiza majukumu yake vizuri.
Dennis Nkane, wakati taarifa hii ya kwenda kucheza Malawi na kujia, wewe ulikuwa wapi na ulipokea vipi?
Kwanza kabisa nilikuwa Morogoro katika mechi ya Kibwana na Dickson Job, lakini pia tumepokea kwa furaha mwaliko huu na tunaamini tunaenda kutimiza majukumu salama.
Unadhani huko unaenda kujifunza nini hasa au hii mechi inaenda kukupa nini?
Kikubwa ni mshikamano tu na upendo, kupata mwaliko sehemu kama hiyo. Naamini ni ujamaa kati ya nchi yetu ya Tanzania na Malawi, kwa hiyo naamini ni jambo zuri kwetu sisi.
Kabla ya msimu hujaisha ulikuwa kwenye injury. Dennis Nkane umerudi vipi? Tutegemee utarudi kwenye ule ubora wako?
Kikubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu, kikubwa afya yangu iko vizuri, nahakikisha kwamba yale ambayo si kuyafanyia kwa msimu uliopita basi kwa msimu huu nikaenda kuanza vizuri na kumaliza vizuri.
Hali ya ushindani kwenye nafasi ambayo unacheza wewe ukitazama na wachezaji ambao wapo kwenye kikosi cha Young Africa.
Ushindani ni mkubwa, ushindani mkubwa ukizingatia na timu yetu pia.
Wachezaji wakubwa zaidi, kwa hiyo ushindani ni mkubwa, lakini mimi kama mchezaji jukumu langu kuhakikisha kwamba napambania nafasi yangu ili kuweza kuingia katika kikosi cha kwanza na kutoa kile ambacho wananchi wanatamani kuwapa.
Nkane, asante sana na kila la heri.
Amina.
Watakuwa na mechi ya kirafiki kwa maana siku ya kesho kwenye siku ya uhuru wa Malawi, na tayari wameshafika hapa Airport Terminal 1 kwa ndege maalum ambayo itapeleka Malawi kwenye huo mchezo maalum wa kirafiki. Kuna maingizo mapya mengi, wachezaji wengi hawapo siku ya leo, lakini muda huu umekuwa ni muda wa likizo, pre-season fulani hivi ambayo ipo. Ndio maana unaweza kuona kuna baadhi ya wachezaji ambao hawapo siku ya leo. Nickson Kibabage huyo hapo mmoja wa wachezaji ambao alitambulishwa kwa maana siku ya jana.
Wachezaji wa Young Africans hao ambao wanaondoka muda huu ni Nickson Kibabage ambaye yuko hapa, na hii ni sehemu ya wachezaji ambao na hii ni wachezaji na hii ni wachezaji.
Huyu hawezi kuongea bwana.
Mzize, mambo vipi?
Wapi? Mbona simuoni kule kambini?
Kidogo.
Naam, kama ambavyo unatazama kikosi cha Yanga hicho ndo ambacho kinaelekea nchini Malawi kwa baada ya kupata mwaliko maalum kutoka kwa rais wa Malawi, na watakuwa na mchezo wao wa kirafiki dhidi ya Nyasa Big Bullet ambayo itakuwepo kule nchini Malawi. Kuna maingizo mapya ambao yako hapa kwenye kikosi kizima cha Yanga ambacho wanakuwepo kama ambavyo na tazama hapa na
Huyu hapa ni mchezaji mpya wa Young Africans Nickson Kibabage ambaye jana ametambulishwa kwenye kikosi cha Young Africans na tayari kwa kuitumikia Young Africans ambayo anakwenda kupambania mataji ambayo Young Africans wametulia. Nickson Kibabage alikuwa kwenye kikosi cha Singida Big Stars na leo yuko hapa kwa ajili ya kusafiri na timu wakiwa wanaelekea kule Malawi. Ni Young Africans hapa ambapo wako na wachezaji wengi ambao wanasafiri kwa ajili ya kwenda kule Malawi. Nickson Kibabage ni miongoni mwao, Metacha Boniface Mnata, Dennis Nkane wako hapa wote. Hawa ni wachezaji ambao wanasafiri muda huu kwa ajili ya kuelekea kule Malawi kwa ajili ya mchezo wa kirafiki dhidi ya Nyasa Big Bullets, mchezo ambao Young Africans amepata mwaliko siku ambayo Malawi watasherehekea sherehe zao za uhuru, na hivi ndivyo hali ilivyo, wachezaji wakiwa wanajiandaa kuondoka hapa kwa ajili ya kuelekea huko Malawi. Wachezaji wako hapa, Mamadou Doumbia naye anaonekana maeneo haya akiwa ni sehemu ya kikosi ambacho kinaondoka. Wachezaji wengi wako hapa na wote wakiwa wanafanyiwa logistic kwa ajili ya kuondoka.